Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Haya maneno yameficha siri kubwa sana, yameficha siri kubwa nyingi, kubwa kubwa sana. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Swali, mwanamke aliyeolewa nyumba yake ni ipi? Unajua iko hivi, kuna wanaume ambao akioa basi ile nyumba inatoka kuwa ya kwake inakuwa ya mke. Kwa hiyo mwanamke akiibomoa na mwanaume anabomoka. Na wakati yani iko hivi, kabla hujaoa ile nyumba si ya kwako. Kabla hujaoa mamlaka ya maisha si ya kwako. Lakini baada ya kuoa madaraka yako na mamlaka yako juu ya nyumba na maisha yako, maana nyumba inawakilisha maisha na maamuzi, madaraka yako yote unamkabidhi mwanamke. Kwa hiyo akisha bomoa sasa, na wewe unabomoka. Kwa maana hiyo tunasema hivi, mwanamke kama anabomoa nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake haina shida, lakini kama anabomoa nyumba yako wewe mwanaume, shida ni kwako, kwa sababu hiyo nyumba yako umemwachia mwanamke. Kwa hiyo hata kibomoa usimlaumu, kwa sababu nyumba ya kwako umeiacha mikononi mwake na mpaka ameibomoa. Lakini ingekuwa mikononi mwako angeibomoaje? Kwa hiyo mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake mwenyewe, na alafu mwanaume anakuja analalamika, anasema mwanamke ameniharibia maisha. Hajakuharibia maisha, ni kwamba maisha yako ulimpa mwanamke, ndio maana ameyaharibu. Kwa hiyo unapoishi, jitahidi mwanamke asitawale maisha yako. Mwanamke hajapewa neema ya kumtawala mwanaume. Mwanamke anatawaliwa na mwanaume. Sasa unaanza kulalamika eti ameharibu maisha yako, wakati wewe ndio umempa maisha yako. Sasa unamlaumu nani? Unamlaumu nani? Wewe ndio kichwa, wewe ndio mwanaume. Umemleta mwanamke, mnaishi, umemwachia mamlaka yote ya nyumba yako. Sasa kiibomoa, sasa amekubomoa na wewe. Kwa nini usijitambue? Alafu unamlaumu nani? Kama ukipata nafasi, tembelea YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba ya mpumbavu. Ndio hivyo imesha.